Maji ni uhai, na kweli maji ni muhimili wa kila kiumbe hai. Bila maji maisha hayana ladha, ardhi hukauka, mimea hukosa uzima na viumbe hupoteza matumaini. Ndiyo maana Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Ali Suleiman Ameir amesema katika uzinduzi wa mradi wa usambazaji wa maji huko Jumbi Mkorogo, mkoa wa Kusini Unguja, na amewataka wananchi kuvitunza vyanzo vya maji, visima na pampu za maji, kwani siku zote chombo hakiendi ila kwa makasia. Vilevile kauli hii imefanya waziri huyu kuhimiza shirika la ZAWA kushirikiana kwa bidii ili kuhakikisha huduma ya maji inawafikia wote.
Tayari tumeshaanza kwamba maji yanaingia ndani, lakini hatuwezi kulipa ZAWA. Niwaombe sana ndugu zangu wana Mkorogo, ndugu zangu wanufaika wa skimu hii, visima vyetu hivi vinane naomba tuvitunze. Vyanzo vya maji tulivyonavyo naomba tuvitunze, lakini pampu hizi gharama yake jamani ni kubwa zaidi, naomba tuzitunze. Lakini na ada ya maji baada ya kupokea huduma naomba tuilipe. Hakuna ulinzi mbadala wa jambo hili kama si wana Mkorogo wenyewe, kama si wanufaika wenyewe. Hatatokea mwanauzini, hatatokea mwanapaje, hatatokea mwana Magomeni kuja kulinda vyanzo, kuja kulinda miundombinu ya mradi huu. Skimu hii tulionayo, nyinyi wenyewe ndiyo muwe walinzi, lakini msiwe ya mgema mkalitia pengo hili maji. Ndugu wanazawa, endeleeni kufanya kazi, endeleeni kuwaletea huduma Zanzibari. Bado hatujafika tunapotakiwa tufike. Jitahidini sana. Huu mradi ni sehemu moja. Sehemu ya pili ni nyinyi kama management team kuhakikisha mnausimamia mradi na mnatoa huduma ambayo ilitokana na mradi. Hatutokuja kuelewana ikiwa tumemaliza kufungua mradi lakini shida ipapo, hatutokuja kuelewana. Kwa hiyo nikuombeni wanazawa, tuendelee kuongeza nguvu zetu ili tuhakikishe tunamuondoshea shida. Na wakati nafungua pale mradi nilisema mwite mwanamama nije mtoka ndoo kichwani. Dokta akasema hapana, tumetoka huko, maji sasa tunatia ndani. Sasa ndani hakuna ndoo, ndani kuna matumizi mazuri. Kwa hivyo hakikisheni mnaweka kila jitihada ya matumizi mazuri ya maji, lakini mnaulinda mradi huu ili kila mtu aweze kupata.
Uzinduzi huu umeweka wazi umuhimu wa maji si kama bidhaa tu, bali kama urithi unaohitaji kuhifadhiwa kwa faida ya vizazi vijavyo. Mkuu wa Mkoa wa Kusini Ayubu naye aliongeza chumvi katika mazungumzo, huku akisisitiza kuwa mradi huu ni nuru inayotokeza kwenye giza nene, kwani ukiona vyaelea jua vimeundwa. Lakini alisema kwa kuonyesha jinsi juhudi za serikali zilivyowezesha kupatikana kwa mradi huu muhimu.
Tukiwa katika shamra shamra hizi na uzinduzi wa mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa maji safi na salama ambao utagusa shehia nne, mbili mkoa wa Mjini Magharibi na mbili mkoa wa Kusini Unguja. Lakini kwa upande wetu wa mkoa wa Kusini Unguja, mradi huu utakwenda kusaidia zaidi kwenye eneo la mji mpya unaokuwa kwa kasi kubwa ambao ni mji uliopo Jumbi na Tunguu. Na eneo hilo ukiliangalia kwa kiasi kikubwa kwa sasa linaimarika kwa kiasi kikubwa.
Kutokana na uzito wa suala hili la maji safi na salama, bado kuna wananchi hudhani suala hili si jukumu lao. Hivyo naibu katibu mkuu alionya kwamba ni jukumu la kila mmoja kuulinda mradi huu kama sehemu ya maisha yao ya kila siku.
Matangi tulikuwa tunapeleka maji yetu direct pump, lakini sasa tutarahisisha zaidi kupata watu wengi na kwa wakati muafaka kwa kuweza kuweka matangi yetu. Lakini sasa tunakuja kuboresha miundo mbinu ya zile pipe zetu za kuweza kufikisha maji katika majumba yetu. Tayari yanatoka, lakini mengi mengine yanapotea. Kwa hivyo hilo, wizara kushirikiana na taasisi yetu ya ZAWA tutaendelea kuboresha miundombinu kuhakikisha maji yanapatikana. Ila nikuombeni wananchi, mradi huu mradi ni wa kwetu. Unasikia wananchi wanasema serikali, serikali ni watu.
Kwa upande wake, Dr. Salha alifafanua kuwa mradi huu ni ukombozi wa maisha kwa wakazi wa mkoa wa Kusini. Maji ni kama moyo, ukiyakosa maisha husimama, alieleza kwa msisitizo, akiwataka wananchi kuwa walinzi wa hazina hii. Aliongeza kwamba maji haya hayapaswi kuonekana kama anasa, bali kama suluhisho la changamoto za kila siku za maisha.
Kuwa mradi huu ni mkombozi mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar, hususan wale wa maeneo ya mradi ambao kwa hakika wameupokea kwa shangwe na vigelegele. Wananchi wengi wa maeneo ya mradi walikuwa hawapati vizuri huduma hii ya maji safi kutoka Mamlaka ya Maji ZAWA. Aidha, Mamlaka ya Maji kupitia mradi huu inatarajia wananchi wataondokana na kero na usumbufu huo na badala yake watajishughulisha zaidi na kazi za kukuza uchumi na kuondoa umaskini.
Na mimi naunga mkono, maji ni uhai, na tuyatunze kama tunavyojitunza wenyewe. Wahenga walinena, usipoziba ufa utajenga ukuta. Na hivyo basi kila mmoja ana jukumu la kuhakikisha rasilimali hizi haziharibiki. Bahari kubwa huanza na tone. Kwa hivyo jitihada zetu hata ndogo zinaweza kubadilisha maisha ya wengi. Tukumbuke, kilicho cha wengi hakiharibiki, na tushirikiane kuyalinda maji kwa kizazi cha leo na kizazi cha kesho.